Ni saa 12 kamili za jioni, msikilizaji, nawe unayetutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikiwa na imani kwamba umekuwa na siku nzuri kabisa popote pale ulipo. Karibu sasa kwenye matangazo haya. Mimi ni Lilian Mtono.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza habari kwa ufupi. Takriban watu 20 wamekufa Gaza baada ya lori la misaada kupinduka. Manusura wa shambulio la Hiroshima waadhimisha miaka 80 huku wakitahadharisha kuhusu hatari inayoikabili dunia wakati huu. Na mjumbe wa rais wa Marekani akutana kwa mazungumzo na rais wa Urusi na kujadili vita vya Ukraine. Habari kamili. Gaza. Takriban watu 20 wamekufa na wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya lori lililosheheni misaada ya kibinadamu kupinduka katikati ya umati wa watu huko Gaza. Bado haijafahamika wazi ikiwa tukio hilo lilikuwa ajali au ikiwa watu waliokuwa wakitafuta msaada ndio waliosababisha lori hilo kupinduka. Ripoti zinasema kuwa idadi kubwa ya raia wanaokabiliwa na njaa walikuwa wamekusanyika ili kupokea msaada wa kibinadamu na ndipo jeshi la Israel liliamuru lori hilo kupita njia isiyo salama. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la Palestina Wafa, watu 1568 ndio wamepoteza maisha wakati wakisubiri msaada, huku wengine zaidi ya 10,000 wakijeruhiwa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, malori mengi ya misaada huporwa na raia wenye njaa pamoja na makundi yenye silaha mara tu yanapoingia Gaza na hata kabla ya kufika eneo husika, jambo ambalo mara nyingi husababisha machafuko na matukio hatari. Moscow. Mjumbe wa rais wa Marekani Steve Witkoff amepokelewa hivi leo na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow. Kwa mujibu wa ikulu ya Urusi, Kremlin, wawili hao walikuwa na mazungumzo muhimu na chanya kwa muda wa saa 3. Haikufahamika wazi ni hatua gani zitakazochukuliwa na Urusi wakati wa ziara hii ya Witkoff ili kuzuia kitisho cha rais wa Marekani Donald Trump aliyetangaza tarehe ya kesho kuwa ya mwisho ili Urusi iwe imefikia makubaliano ya amani na Ukraine au ikabiliwe na vikwazo vya kiuchumi. Vyombo vya habari vya Bloomberg na The Bell vimeripoti kwamba Kremlin inaweza kupendekeza hatua ya kusitishwa kwa mashambulizi ya anga ya pande zote, wazo lililotajwa pia mwishoni mwa wiki hii na rais wa Belarus Alexander Lukashenko alipokutana na Rais Putin. Hiroshima. Leo ni kumbukumbu ya miaka 80 tangu Marekani ilipoushambulia mji wa kihistoria wa magharibi mwa Japan wa Hiroshima kwa bomu la atomiki. Walionusurika wameelezea wasiwasi wao kwa jinsi ulimwengu upo hatarini kukabiliwa na vita vya nyuklia. Viongozi mbalimbali wamehudhuria sherehe hizo. Akiwa Vatican, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 amesema tukio hilo linabaki kuwa onyo kwa ulimwengu na linadhihirisha uharibifu unaosababishwa na vita hasa vya nyuklia.
Desidero assicurare la mia preghiera per tutti coloro che ne hanno subito gli effetti fisici, psicologici e sociali.
Napenda kuhakikishia maombi yangu kwa wale wote waliopata athari za kimwili, kisaikolojia na kijamii.
Auspico che nel mondo contemporaneo, segnato da forti tensioni e sanguinosi conflitti, l'illusoria sicurezza basata sulla minaccia della reciproca distruzione ceda il passo agli strumenti della giustizia, alla pratica del dialogo, alla fiducia nella fraternità.
Natumai katika dunia ya sasa yenye mivutano na mizozo ya umwagaji damu, usalama wa udanganyifu unaotegemea vitisho vya kushambuliana utatoa nafasi ya michakato ya haki, mazungumzo na uaminifu kwa misingi ya udugu.
Agosti 6 mwaka 1945 Marekani ilidondosha bomu la atomiki kwenye mji wa Hiroshima na kuwaua watu 140,000. Siku tatu baadaye iliangusha bomu jingine kwenye mji wa Nagasaki na kuwaua watu wengine wapatao 70,000. Matokeo yake, Japani ilisalimu amri tarehe 15 mwezi Agosti na kuhitimisha vita vya pili vya dunia na uvamizi wake wa nusu karne barani Asia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Bujumbura. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amewaapisha hivi leo mjini Bujumbura mawaziri wa serikali mpya baada ya kufanya mabadiliko makubwa siku ya Jumanne. Mawaziri 10 kati ya 13 ni wapya na wote kutoka chama tawala CNDD-FDD. Miongoni mwa walioteuliwa ni jenerali wa zamani wa polisi Leonidas Ndaruzaniye ambaye sasa ni waziri wa mambo ya ndani, huku waziri wa zamani wa biashara Marie Chantal Nijimbere akiwa mwanamke wa kwanza katika historia ya Burundi kuwa waziri wa ulinzi.
Mwezi Juni, Burundi ilifanya uchaguzi wa wabunge ambapo chama tawala CNDD-FDD kilichopo madarakani kwa miaka 20 kilishinda kwa asilimia 96 na kuchukua viti vyote katika bunge la kitaifa. Upinzani, mashirika ya kutetea haki za binadamu na kanisa Katoliki walikosoa na kusema uchaguzi huo uligubikwa na dosari kubwa. Na hatimaye Tehran. Iran imetekeleza hivi leo hukumu ya kifo kwa kumnyonga mtu mmoja aliyepatikana na hatia ya kufanya ujasusi na kutoa taarifa kwa Israel ambazo ziliwezesha mauaji ya mwanasayansi wa nyuklia aliyeuawa mwezi Juni wakati wa mashambulizi ya Israel dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Kunyongwa kwa raia wa Iran baada ya kukutwa na hatia ya kuwa majasusi wa Israel kumeongezeka maradufu mwaka huu ambapo watu wanane walihukumiwa kifo katika miezi ya hivi karibuni. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Naam, jioni hii msikilizaji, jeshi la Israeli laahidi kutekeleza maamuzi yoyote ya serikali kuhusu Gaza katikati ya mgawanyiko kuhusu uwezekano wa kulikalia kimabavu eneo hilo la Palestina. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff afanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin leo mjini Moscow. Lakini pia utasikia yanayoendelea kwenye uwanja wa siasa nchini Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Kanasi. Ninakukumbusha tu kwamba tunasikika moja kwa moja kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook. Tafadhali tufuatilie pia na huko. Jeshi la Israel limesema litalazimika kutekeleza maamuzi yoyote ya serikali kuhusu Gaza, huku kukishuhudiwa mgawanyiko kuhusu uwezekano wa kulikalia kimabavu eneo hilo la Palestina. Dalili za mgawanyiko wa mkakati huo zinajitokeza wakati Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akijiandaa kutangaza awamu mpya ya vita. Haya yanajiri wakati ripoti za mchana wa leo zikisema watu 20 wamekufa huko Gaza baada ya lori lililobeba misaada ya kiutu kupinduka kwenye eneo lililokuwa na idadi kubwa ya watu. Zaidi ni kutoka kwa Suleiman Mwiru.
Dalili za mpasuko wa ndani kwa viongozi wa kijeshi wa Israel zimejitokeza wakati waziri mkuu Benjamin Netanyahu akijiandaa kutangaza awamu mpya ya vita baada ya hivi karibuni kusema kwamba Israel ni lazima ikamilishe na kulitokomeza kabisa kundi la Hamas ili kuhakikisha mateka ambao bado wanazuiliwa huko Gaza wanaachiliwa huru. Vyombo vya habari vya Israel vikiwanukuu maafisa waliozungumza kwa sharti la kutotajwa majina vimetabiri kuongezeka kwa operesheni ikiwa ni pamoja na katika maeneo yenye watu wengi ambayo inaaminika ndiko kuna mateka wanakoshikiliwa kama vile Gaza City na maeneo ya kambi za wakimbizi. Ripoti pia zimesema kwamba Netanyahu na baraza lake la mawaziri wataamuru kukaliwa kikamilifu kijeshi huko Gaza na hivyo kuzua mfarakano kutoka kwa mkuu wa majeshi Eyal Zamir. Siku ya Jumanne, Netanyahu alifanya mkutano wa siri wa saa 3 na wakuu wa usalama kujadili namna ya kuendeleza vita, ofisi yake ilisema katika taarifa. Katika mkutano huo, Zamir aliripotiwa kuonya kuwa kufanya hivyo ni kama kuingia kwenye mtego, kulingana na shirika la utangazaji la Kan. Mkuu huyo wa jeshi alipendekeza njia mbadala za uvamizi kamili kama vile kuzingirwa kwa maeneo mahususi ambapo Hamas inaaminika kukita kambi zao. Lakini waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alimjibu kwa ujumbe wa wazi katika mtandao wa kijamii wa X kwamba ni sawa na ni haki na wajibu wa mkuu wa majeshi kueleza msimamo wake, lakini jeshi la Israel IDF litatekeleza maamuzi yaliyoamuliwa na serikali hadi pale malengo ya vita yatakapofikiwa. Katika hatua nyingine, rais wa Marekani Donald Trump, ambaye serikali yake imekuwa mstari wa mbele kuiunga mkono Israel katika vita vyake huko Gaza, amesema hana taarifa za kuwepo mipango ya kukaliwa ukanda mzima wa Gaza, lakini amesema uamuzi wa aina hiyo utakuwa mikononi mwa Israel.
Well, I don't know what the suggestion is. I know that we are there now trying to get people fed.
Sawa, sijui kuhusu pendekezo hilo. Ninajua kwamba tuko pale sasa tunajaribu kuwalisha watu.
As you know, $60 million was given by the United States fairly recently to supply food, a lot of food, frankly, for the people of Gaza that are obviously hungry.
Kama unavyojua, dola milioni 60 za Marekani zilitolewa hivi karibuni na Marekani ili kusambaza chakula, chakula kingi, kusema kweli, kwa watu wa Gaza ambao ni wazi wana hali mbaya ya chakula.
So, as far as I really that I really can't say.
Kuhusu hayo mengine, kwa kweli siwezi kusema, hilo litakuwa juu ya Israel.
That's going to be pretty much up to Israel. Yeah.
Kwenye ukanda wa Gaza ambako misaada ya kibinadamu imekuwa ikiingizwa kwa taratibu. Shirika la ulinzi wa kiraia limesema kuwa kiasi ya watu 22 wamekufa leo baada ya lori lililokuwa limebeba misaada ya kiutu kupinduka na kuangukia umati wa watu waliokuwa wakitafuta msaada.
Ni hayo yanayoendelea huko ukanda wa Gaza. Nchini Urusi, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff amefanya mazungumzo muhimu na Rais Vladimir Putin leo mjini Moscow. Haya ni kwa mujibu wa msaidizi wa sera za kigeni wa Kremlin Yuri Ushakov. Haya pia yanafanyika wakati ambapo Urusi ikizidisha mashambulizi ya angani, droni na hata ardhini dhidi ya Ukraine, huku Rais Volodymyr Zelensky akiitaka Marekani kuiwekea shinikizo zaidi Urusi ili ikubali kusitisha mapigano. Zaidi ni kutoka kwa Jacob Safari.
Ikulu ya Kremlin ilichapisha ukanda wa video uliomwonyesha Rais Putin akisalimiana kwa mkono na Witkoff wakati wa kuanza kwa mkutano huo. Mkutano huo umedumu kwa karibu muda wa saa 3 ukiwa na nia ya kupata suluhu kwa mzozo huo uliodumu kwa miaka 3.5 kufuatia Urusi kuivamia Ukraine. Msaidizi wa sera za kigeni wa Kremlin Yuri Ushakov alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano huo amesema
Состоялся, ну, весьма полезный и конструктивный разговор.
Yalikuwa mazungumzo muhimu na yenye kujenga. Linapokuja suala la mada, kwanza mzozo wa Ukraine umejadiliwa na mada ya pili ilihusu uwezekano wa kuunda ushirikiano wa kimkakati kati ya Moscow na Washington.
Если назвать темы, то прежде всего, конечно, это украинский кризис. И вторая тема – это перспектива возможного развития стратегического сотрудничества между США и Россией.
Kwa upande wetu kuna ishara zilizotolewa hasa katika suala la Ukraine. Kulikuwa na ishara pia kutoka kwa Rais Trump kuhusu suala hilo.
А с нашей стороны.
Ushakov lakini amekataa kutoa taarifa zaidi hadi pale Witkoff atakaporipoti kwa Trump kuhusiana na jinsi mkutano wake na Putin ulivyokwenda. Mjumbe wa uwekezaji wa Urusi Kirill Dmitriev, ambaye awali alimpokea Witkoff, ameandika kwenye mtandao wa kijamii akisema mazungumzo yatashinda. Hakuna tamko lolote lililotolewa kutoka upande wa Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye alijinasibu kuwa atavimaliza vita vya Ukraine ndani ya saa 24 baada ya kuingia ofisini, ameipa Urusi hadi Ijumaa kupiga hatua mpya za kupatikana kwa amani au ikabiliwe na vikwazo vipya. Awamu tatu za mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine mjini Istanbul zimeshindwa kupata mwafaka wa usitishwaji wa mapigano, huku pande hizo mbili zikitofautiana pakubwa katika masharti yao. Kwingineko, Urusi imezidisha mashambulizi yake dhidi ya Ukraine ikilenga miundombinu muhimu na maeneo yanayokaliwa na raia kote kusini mwa nchi hiyo hii leo. Mamlaka za Ukraine zimeripoti shambulizi la droni la Urusi katika kiwanda kimoja muhimu cha kusindika gesi katika eneo la Odessa. Waziri wa nishati wa Ukraine Svitlana Brinchuk amelaani shambulizi hilo akisema Urusi inatumia namna na uwezo wake wote kuharibu uwezo wa Ulaya kujitegemea katika masuala ya nishati. Wizara ya ulinzi ya Urusi imethibitisha kufanyika kwa mashambulizi katika mfumo wa usafirishaji gesi wa Ukraine, ila haikutaja hasa eneo mashambulizi hayo yalikofanyika. Mashambulizi zaidi ya Urusi yameharibu majengo ya kibiashara na makazi katika eneo la Dnipropetrovsk, na kulingana na maafisa wa Ukraine, mashambulizi ya droni yameyalenga maeneo ya Danube Kusini. Ukraine imekuwa ikijilinda dhidi ya uvamizi kamili wa Urusi uliofanyika Februari mwaka 2022 ambao umelemaza kabisa uzalishaji wa gesi, nchi hiyo sasa ikitegemea ununuaji wa bidhaa hiyo muhimu kutoka mataifa ya kigeni.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na kama ndio wajiunga nasi, ni matangazo ya jioni kupitia hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn, na bado tuko kwenye uchambuzi. Chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo leo kimefanya mkutano wake mkuu na kuwachagua aliyekuwa mbunge wa CCM Luhaga Mpina na kada wa ACT Aaron Kalikawe kuwa wagombea wa urais kupitia chama hicho. Mpina na Kalikawe wamepigiwa kura na wajumbe wa chama hicho, huku Othman Masoud Othman akiwa mgombea pekee kwa upande wa Zanzibar. Kutoka Dar es Salaam, mwenzetu Florence Majani anatuarifu.
Ilikuwa ni tetesi na sasa ni rasmi. Kada wa CCM na aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amejiunga na chama cha upinzani Tanzania cha ACT Wazalendo, na yeye ni mtiania katika kuipeperusha bendera ya chama hicho kwenye kinyang'anyiro cha uraisi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29.
Jana Mpina alishiriki katika vikao vya ndani vya chama hicho na leo amejitokeza rasmi katika mkutano mkuu maalum wa ACT, huku jina lake likiwa kati ya mawili ya wanaopigiwa kura kuiwakilisha ACT katika nafasi ya urais kwenye uchaguzi wa Oktoba 29. Wagombea wengine ni Aaron Kalikawe na kwa upande wa Zanzibar amejitokeza mgombea mmoja Othman Masoud Othman ambaye ni mwenyekiti wa ACT na makamu wa kwanza wa rais kwa upande wa Zanzibar. Mpina alikaribishwa kwa mbwembwe katika dhifa hiyo na katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu.
Kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huyo si mwingine ni ndugu Luhaga.
Awali kiongozi mkuu wa chama hicho Dorothy Semu alionyesha nia ya kuwania urais kupitia chama hicho, lakini jana alieleza wazi kuwa ameondoa nia hiyo ya kuwania urais kwa maslahi ya chama. Akizungumza leo mbele ya mamia ya wajumbe wa chama hicho, Semu amesema hali ya kisiasa nchini imeingia katika giza nene kutokana na kile alichodai kuwa ni hatua za vyombo vya dola kutumiwa kama silaha za kisiasa dhidi ya wapinzani.
Chama chetu kimejipanga na kinaendelea kutekeleza kwa nguvu kubwa na wivu mkubwa mikakati yetu kuhakikisha kuwa tunadhibiti hujuma za Chama cha Mapinduzi.
Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman yeye alipofungua mkutano huo alisisitiza.
Mkutano huu unaenda kutengeneza ramani, unaenda kutengeneza miundombinu, unaenda kutengeneza utaratibu wa kuwapatia Watanzania, wa kuwakwamua Watanzania pale ambapo wamekwama.
Miongoni mwa wanachama wapya waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na kiongozi wa kidini na katibu wa Shuraa ya Maimam Tanzania Sheikh Ponda Issa Ponda. Mkutano huo kadhalika ulihudhuriwa na naibu msajili wa vyama vya siasa Tanzania Sisti Nyahoza ambaye alivitaka vyama vya siasa kufanya siasa za kistaarabu. Kadhalika wadau wa jumuiya za kimataifa, asasi za kiraia nao walishiriki mkutano huo na kusisitiza demokrasia, utawala bora sambamba na amani kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Na huko Burundi, Rais Evariste Ndayishimiye amewaapisha mawaziri 13 wa serikali mpya inayoongozwa na Waziri Mkuu Nestor Ntahontuye. Kati ya mawaziri hao ambao pia wameapa bungeni, 10 ni wapya. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo, wizara ya ulinzi imekabidhiwa kwa mwanamke Marie Chantal Nijimbere, huku sehemu kubwa ya mawaziri hao wakiwa ni vijana. Hamida Isa anaripoti kutoka Bujumbura.
Jewe Marie Chantal Nijimbere, umushikiranganji w'ukwivuna abansi.
Ni waziri mpya wa ulinzi Bi Marie Chantal Nijimbere akila kiapo mbele ya Rais Ndayishimiye na bunge, akiwa miongoni mwa mawaziri waliounda serikali ya Waziri Mkuu Nestor Ntahontuye. Serikali hiyo mpya ina jumla ya mawaziri 13 wakiwemo wanamume 9 na wanawake 4. Mawaziri 10 kati yao ni wapya katika majukumu yao na wengine watatu walishawahi kuhudumu katika serikali iliyopita. Baadhi ya wizara zimevunjwa au kufanyiwa mabadiliko, ambapo nyingine zimekuwa vitengo ndani ya wizara kubwa. Mfano ni wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo sasa ni kitengo ndani ya wizara ya mambo ya nje. Hali kadhalika wizara ya haki za binadamu na usawa wa kijinsia sasa iko chini ya wizara ya sheria kama idara maalumu. Wengi ya mawaziri katika serikali hii ni vijana, akiwemo Gabi Bugaga ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa habari na mawasiliano ya umma. Akizungumza na idhaa hii ya Kiswahili ya DW, Gabi aliyewahi kuwa mwanahabari amesema atatoa kipaumbele kwa kuhakikisha wananchi wanapata habari wanazozihitaji.
Vyombo vya habari huwa vinatangaza habari, lakini hizo habari sisi hatujui kama hawa watu pengine wanazihitaji, zinawasaidia kitu fulani au la. Lakini sasa hilo tukishalijua, pengine tunaweza kuchukua uamuzi wa kuweza kurekebisha hayo mambo kusudi raia wapate habari ambazo wanazohitaji katika maendeleo yao.
Wizara ya Nishati na Madini imekabidhiwa kwa kijana Hassan Kibeya ambaye ni mpya katika siasa za kitaifa. Baba yake Saidi Kibeya aliwahi kuongoza Wizara ya Elimu na Tafiti za Kitaaluma.
Mabadiliko haya ya serikali yanatokana na matokeo ya uchaguzi uliopita ambapo baadhi ya mawaziri walichaguliwa kuwa wabunge. Hii ni pamoja na aliyekuwa waziri mkuu Gervais Ndirakobuca ambaye sasa ni mkuu wa baraza la Seneti. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa, serikali hii mpya inapaswa kuelekeza nguvu zake katika kukuza uchumi ili kufanikisha malengo ya taifa ya kuwa nchi iliyoendelea kidogo ifikapo mwaka 2040 na nchi iliyoendelea kikamilifu ifikapo mwaka 2060. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
Haya ni Hamida Isa huyo na ripoti hiyo kutoka Bujumbura.